Wabunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Rita Kabati na Mheshimiwa Susan Mgonukulima wamepanga kufikisha bungeni hoja binafsi ili wabakaji wasiwe na dhamana wakikamatwa.
Tumeona kwenye kesi za ubakaji mtuhumiwa akiwekwa ndani, kwa sababu mtuhumiwa na haki yake ya msingi akiwa na makosa kupewa dhamana, lakini kwenye kosa la ubakaji tunataka tukienda bungeni tukaliombe bunge, tumuombe waziri mwenye dhamana waziri wa sheria na katiba ya kwamba sasa hivi alete marekebisho ya ile sheria, mtu aliyobaka asipewe dhamana. Kwanza ile inapelekea simanzi hata kwa familia ya mtoto aliyebakwa. Mtu amebakwa, amebaka mtoto, mtoto yuko odini, mtuhumiwa unakutana naye mitaani anaendelea so kuenjoy life akisubiri kesi inavyoendelea. Kijamii sisi kama mkoa wa Iringa tumesema hili tunaenda kulipigia kelele, na hususan mimi kwa nafasi kama mwanamke, mbunge mwanamke, nitakuwa ni moja wa wale ambao watachangia hoja ya kuleta marekebisho ya sheria ya mtu yoyote ambaye amekutikana na kosa la kubaka kuto kupewa dhamana hadi sheria ya itakapofikia kupata adhabu anayostahili, kwa sababu adhabu yao ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Nafikiri tukifanya hivi watu watakuwa na uoga wa kubaka, hata kama ameenda kwa mganga yeye wa kienyeji, anajua nikibaka tu nikipatikana sina dhamana, nikiwekwa ndani, kwa hiyo nitasubiria kukaa gerezani hadi ninapohukumiwa kufungwa. Vitendo hivi.
Tunaomba sasa wazazi na walimu wasaidiane kuhakikisha kwamba ulinzi wa mtoto ni wa wote.